Watu wamekuwa wakiniuliza sana hizi miwani zangu zilienda wapi. Hizi miwani nilitoka nazo China, na hizi miwani sasa nimeona nitaziuza 50,000 because hizi miwani number one, ukizivaa na ulikuwa unatumia drugs unaacha kutumia. Number two, hizi miwani ukizivaa unapata ile wisdom mimi niko nayo. Hata mnaweza jikusanya vijana mtaani kama group mchange, kila siku mmoja anavaa anapata wisdom. Unajua ile wisdom unapata ukivaa hizi miwani inakupeleka maisha yako yote. Mwingine anavaa anapata wisdom, mwingine anavaa anapata wisdom. Msipofika bei, ndaenda nataka niende nizitengeneze mali kwa kibox ya glasi niziweke hapo nikuwe naziona. Ningekuwa majuu na hizi followers niko nazo, hizi miwani ningeuza pesa mingi sana, hadi nikupigia autograph hapa rrrr, ya Sabato sauti ya ground, mashallah. But hiyo si point. Jana nilikuwa naona movie fulani inaitwa, hiyo movie ilikuwa inaitwa The Deep. Inaitwa Deep Water. Nasema The Deep yenyewe, nimemiss The Boys bana, nakumbuka The Deep na vile alikufa kifedule fedule, but hiyo si point. Jana nilikuwa naona movie fulani inaitwa Deep Water. Hiyo Deep Water watu wameshaiona, ni ndege ina crash alafu wanaanguka huko kwa ocean. Mm. Si movie ati kali sana, lakini storyline yake ni ya kipedeje pedeje, alafu unasikia huruma vile hiyo ndege inaenda hadi pali ina crash, yani unasikia huruma vile watu wanadedi. Ni movie moja sad na ikanikumbusha vitu mob na ikafanya nifikirie vitu mob. Yani ile kitu safe unaweza travel nayo hii world ni train. Hiyo ndo nimeona. Juu ni movie ngapi tumeona za ndege zile zinaangukanga, na ndege ngapi tunaonaga zinaanguka? Hata machopa hapa Nairobi tunaonanga mingi sana zinaanguka. Ukitravel na gari pia maaccident hatari, pikipiki sasa usiseme, meli hatari. Meli hata movie za zile meli inaangukanga huko deep sea na watu wanadedi ni mob. Hata kando ya movie story, hata hapa tu Tanzania tumeona mingi sana zile watu wamepanda meli, hata boat, sijui boat imefanyika nini, maji inaingia, watu wanakulwa na mamba. Hata si kuna story ya ule tourist alikuliwa na hippopotamus Naivasha. So ile kitu safe kutravel nayo ni train. Train hata zile movie nishaiona train imefanyika kitu ni mazombi. Hiyo movie inaitwaje? Ni movie ya China ama ni Japan? Kali sana, mazombi zinaingianga. Si hata story si mazombi kwa hiyo movie. Nimesahau vile inaitwa, but story ni vile huo buda alisave mtoi wake, alikuanga na daughter. Una get mtu mmoja ameact hiyo movie, nilikuja kuona ni ule ameact Doctor Strange, but hiyo si point. Point ingine ni ile series Snowpiercer ama inaitwangaje, na pia kuna movie Chris Evans ameact hiyo ya train inaenda non-stop, yani train ndo nimeona hata watu wanakaanga wana survive kwa train, lakini ndege ni blunder manze, ndege inaweza dunda anytime eh? Gari tunaonaga ma accident, trailer zinaua watu, yani niseme tu ni train. Wachani tu niseme hivyo train. Nduthi kwanza wendo unakuanga body. Nakumbukanga nishaigongwanga na nduthi. We. Ilikuwanga nduthi yangu ya kwanza. Ile nilikuwa najua kuride lakini sijui kuride. Na ilikuwa kitambo, ilikuwanga 90s. Ilikuwa tu nduthi yangu, si ati ni nduthi yangu nilibuy ya kubeba watu. Hata ni before Kibaki. Ilikuwanga before Kibaki. Ilikuwanga before Kibaki akuwe president. Nakumbuka ilikuwanga hapo Waiyaki Way. Natokea hivi manze, kibasi kimekuja, zile basi zinaenda nini huko Eldoret manze, niligongwa na gari nikaanguka, alafu kibasi kinakuja po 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 po, ilikuwanga Kisuzuki, ni kitambo, nikaamka. Mungu aliniponya hiyo siku, hiyo siku ningeenda, but nimefikiria sana, hakuna pali watu wako safe, hakuna pali uko safe. Death inaweza kakukujia place yoyote, because train labda mazombi, sijaiona train imepata ati accident ya hatari unanipata, but point ni unaweza dedi.
Anytime. Mtu ule anaweza kukuprotect kwa hii life ni God peke yake at the end of the day. Because hadi nikaonea watu wale najua wanapandanga ndege. Mi nikakumbuka pia mimi hupanda ndege na kitu kama hiyo haijai nifanyikia. Mi hupanda gari. Mungu ni mzuri, hata kama nishaipata accident sijai dedi, yani niko hapa, niko alive. So ni poa tu God ndo akuwe protector wako. Najua because hakuna pali uko safe. Unaweza pia kuwa unatembea hautumii nini transport yote na usikie umegongwa pia umededi. Unaweza pata heart attack. Because nilianza kufikiria ni nini nita travel nayo ni feel safe kama ndege inaweza anguka hivyo. Mm? Mnakumbuka pia Snakes on a Plane ile ya Samuel L. Jackson. Manyoka tu zilitokea hivyo kifedule fedule. Alafu Snoop Dogg akakuja na yao ya bangi ati Soul Plane. Movie moja ya ufala sana, but hiyo si point. Point yangu ni kubali tu Mungu ndo akuwe protector wako. I think hiyo ndo kitu best unaweza fanya kwa hii life. Mm. Nimekumbuka hata my atheist naweza wauzia hizi maglasses. Waithera, if you're watching this, Waithera naweza kukuuzia hizi glasses. Hizi glasses Waithera ukivaa unapenda Mungu na unaanza kuongea vitu zile zina make sense because Waithera unaongeanga vitu hazi make sense na ni sad sana. Ule mtu atafika bei ndamuuzia, ule hatafika bei nitazieka kwa box ya glasi nikuwe naziona. Manze ni sad sana. Unaweza kuwa pia hujatumia transport yoyote usikie umekuwa mgonjwa umededi. Unajua unaweza pigwa na lightning udedi. Yani kuna kipindi fulani ilikuwa inakujaga DStv kitambo. DStv siku hizi imechapa, hata watu waonagi DStv. Ilikuwa inaitwa A Thousand Ways to Die. E. Na ilikuwanga true. Yaani ulikuwa unaona tu vile mtu anakufa tu kifedule fedule. Unajua hata hujui vile mtu anakufa, yani kitu kidogo tu inaweza ua mtu. Hata remote unasikia tu huyu mtu alikuwa ameshika remote, sijui remote ikafanyaje, ikaruka juu ikamgonga na akadedi. Naona kama video zingine tena watu wanatembea tu alafu barabara haijatengenezwa vizuri, unasikia mtu anakanyaga anaingia kwa hiyo shimo anadedi. Death inaweza kukuja anytime. Nilifikiria jana, hata sikulala vizuri by the way. After kuona hiyo movie nilikuwa na stress. Yani nikafikiria yani si uona ndege ndo kitu safe. Lakini bado hapana train. Hawa nini wasanii na video director na content creators hawa wamekufa juzi Brazil. Si walikuanga kwa chopa. Kando ya hiyo kuna wengine sijui ni watu wangapi wamededi USA. Ndege yao imecrash. Yaani zile vifo tunaonaga za chopa kwanza hapa Nairobi ni mingi sana. I think tu train the safest way ya kutravel saa hii imebaki. Juu hata nilikuwa nafikiria ukipanda horse kama watu wa kitambo. Horse saa ingine akili tu inaruka, horse inaanza kujirusha rusha hivi na horse inakurusha na unaanguka na unakufa. Ni sad. Najua kubali tu God ndo akuprotect hivyo utaishi maisha marefu sana because God anaweza kukuprotect vitu mingi zile zikuwa zikufanyikie zisikufanyikie. Si mnasikianga hizo story ati oh, mimi nilikuwa nipande hiyo dinga lakini kitu kwa roho yangu ikaniambia nisipande hiyo dinga, na hiyo dinga tu vile ilipita hapa ikaenda pale ikapata accident, watu wakadedi. Unasikia kuna best fulani ya huyo Oliver, huyo msanii alikuwa pande hiyo chopa, lakini kitu ikamwambia sijui alikataa ama nini, hakupanda hiyo chopa, na hiyo chopa ikaanguka. Kuna verse fulani, Psalms 91 verse 2 inasema, "I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress, my God in whom I trust." Trust to God. Najua hiyo ina voice yako ni God atakuongelesha, God atakutoa kwa ngori because haujui siku yako. Unaweza ishi tu, unasikianga watu wengine wanaishi wakitravel na ndege kila siku, lakini hakuna kitu inawafanyikiaga. Mnakumbukanga ile story ni ya kitambo, sijui ni watu wangapi walidedingi na ndege hiyo black box. Hiyo siku ndo nilijua mambo ya black box, alafu matheory zinatokea mingi sana. Lakini kuna watu hupanda ndege yani daily daily, wanaenda wanarudi, wanapanda chopa, hakuna kitu inawafanyikia. Si hawa watu ni special, but God ana protect hao watu mm. Hebu angalieni wale watu walipanda ndege ile siku ya nini ya 9/11. Mm? No materrorist manze pia wako kwa hiyo ndege. Naona gadi hiyo movie nasikia vibaya.
Ni God tu anaweza kakuprotect, yani hakuna mtu mwingine anaweza kakuprotect. Because mimi hadi niliogopa ndege. Alafu yani ni sad hawa watu, after kucrash kwa hiyo movie wakakutana na mashark. Hey, mashark zingine mingi. Lakini kitu moja iko ni bamba kwa hiyo movie. Huyo steering aliua tu shark moja. Angeua hizo mashark zote. Nilikuwa nataka sana hizo mashark zote zipate dawa zao because zilimanga watu wengi sana. Kama Deep Blue Sea, umeona Deep, kama mshaona Deep Blue Sea. Deep Blue Sea walisemaga, nakumbuka hiyo movie ikitokanga kitambo, sasa hiyo KTN ilikuanga station moja hatari. Watu wa juzi juzi hawakumbuki KTN. KTN tulikuwa tunakaa hivi, tunakuja movie ya box office ya KTN. Wanasema huyu msee LL Cool J ndo alikuanga Mwafrika wa kwanza kusurvive kwa movie. Waafrika wote walikuwa wanakufa, LL Cool J alisurvive, lakini paroti yake ilidate. Nakumbukanga pia hiyo KTN, hiyo wakati hiyo enzi nilionanga movie fulani inaitwa Armageddon. Ai, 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 movie moja kali sana. Bruce Willis walienda huko, sijui walienda Mars ama walienda wapi huko kusave Earth. Ilikuwa movie moja sad. Bruce Willis manze alidedi. Unanipata, but alisave Earth. So hata hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni bro, weka trust yako kwa Mungu. God peke yake ndo anaweza kukuprotect kwa hii life. Hakuna mtu anaweza kukuprotect. Binadamu hawezi kukuprotect. Niliwaambia hiyo kitu juzi. Usiaiweka trust yako kwa binadamu. Binadamu watakuruka. Nyinyi mnasikianga hadi family members. Huruka watu. Mabeste ndo watu wengine hufai kutrust kwa hii life. Weka trust yako kwa God. Watu wengi wametrust God. Wako na matestimonies mingi sana. Nakumbuka pia kuna video nikiona hiyo movie inaitwa Deep Water. Ama nimeisema vibaya. Nakumbuka nikiona hiyo movie, engine zina fail. Unanipata, unaona hiyo engine manze ina fail. Nikakumbuka kuna video fulani ili trendigi. Hiyo video huyo mtu alirecord engine ikifail akiwa kwa ndege. Alirecord na manze hivyo ndo walienda. Alirecord. Unaona tu msee, hiyo ni last minute yake manze, ana record engine na fail, iko na moto, watu wanaomba. Hapo ndo wala kubar zingine hatari. But ni sad sana, unajua hakuna mtu anajua siku yake. So weka tu trust yako kwa God, God atakuprotect. Unanipata? Nawaambianga hii kitu kila siku. Watu wale wanaendanga church, scientist wameprove maisha yao inakuanga refu sana kushinda hao watu wengine. Unanipata? Mtu yoyote anaenda church, hata unaweza Google kwenda church inafanya maisha yako inakuwa refu. Psalms 46 verse 1 inasema God is our refuge and strength and ever present help in trouble. Nanipata? Yaani nikianza kusoma zile verse kwa Bible zile zinaongelea vile God will protect watu. Nakumbuka hata nikiona video ingine ya majuu vile ama shuta watu wa ufedule, watu wa blood fuaka wanaingia kwa shule wanaanza kuua watu. De mwingine anasema alilala tu hivi akaanza kuomba, huyo shuta anapita tu hapo na hakuwa anasonga tu, anaomba na hakuwa anaomba tile kimoyomoyo, anaomba lakini anatoa hizo words kwa mdomo yake, anajua hiyo ndo siku yake imefika. Huyo shuta alipita hapo mara kaa mbili, akaenda hivi akarudi, na huyo dem hakumadwa. But ukiangalia huyo dem sasa vile alikuwa anaongea, anasema testimony yake, amekaa na mamake na babake hapo, yani huyu mamake ni watu wa church, ni watu wa God. God anaweza kakutoa kwa ngori mob, because hata Bible inasemangaje ile verse kila mtu anajua, for I know the plans nilikuwa nazo tangia uko kwa tumbo ya mamako. Sasa wewe unataka kuishi aje bila protection ya God? Because hakuna mtu mwingine anaweza kuprotect. After kuona hiyo movie Deep Water nilikuwa nasema hata sitaipanda ndege. Juu ilinistua, unajua hata kwa gari yani hakuna gari ikigonga unasikianga accident zingine ni sad, yani dereva anaendesha vibaya, gari inagongwa inakuwa hivi. Na mimi naogopa sana safari za usiku, si kwa ubaya. Hati kwenda mahali usiku kwanza na basi, mi naogopa. Afadhali tu ni drive mahali mchana, nikichoka ni park nilale. Safari za usiku na hizi mabasi, Kwanza unajua Mungu hakutuumba tutembee usiku. Usiku ilikuwanga time ya binadamu kupumzika. Mungu alituumba macho zetu zifunction mchana, ndo maana kuna jua. Jua unaweza light. Hata ukisoma Bible, Bible inaongea sana juu ya light to be positive. So usiku tu ilikuwanga time ya usiku tu ni usiku, lakini humans tumekuja tukachange vitu. Usiku unafaa kuwa unalala, usingizi ni important sana, lakini binadamu ni nani? Unanipata? So mimi hata ati nienda mahali usiku, siwezi enda, labda niende na train. Because train iko na tu hiyo reli. Mshaiona story ngapi ati train imeanguka, imeoverturn, imeua watu ngapi? Si kwa ubaya. Hata si movie mshaisikia story ngapi? Wale watu muona wanakuanga na ufala kwa train zile za India. Watu wanapanda juu kama watu wa ufedule, mtu ametoa hivi kichwa anakutana na kipost inamnyorosha nga ana dedi. So hata hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni bro, trust to God. Panda tu ndege, lakini before upande ndege omba. Hivyo tu ndo mimi naweza kukuambia, sitaki kuongea mingi. Unanipata? Hiyo movie ilifanya nikafikiria vitu mingi sana. Na naombea watu wote wale wanasafiri na ndege leo, manze mfike salama because ni sad jamaa. Ni sad. Na mjifundishe kuswim kama wewe ni Mwafrika na unapanda ndege because Waafrika wanasemekanga wajui nini kuswim. Na msome some vile in case mwanguke kwa ocean, ujue vile unaweza ua shark, unaidunga macho. Unanipata ukikutana na shark? Eh? Na wanasemagaje ukae rada, usiende ati una swim hivi. Kama shark inakuja hivi, unaingia kwa maji, una face shark. Ile shark inakuja hivi, unaitoka hivi. Unanipata, unaidunga macho. Kaa! Make sure uko na kabairo, hata ukipanda ndege uko na bairo. Na uko sure uko na zinaitwangaje hizo maflota, uweze kusurvive na uombe. Na usikae karibu na engine because engine ikichomeka itakuja ichape dirisha kwanza. Kwanza hiyo movie ukiona watu wengine wanatupwa nje ya ndege. Na ndege zinafaa kuweka parachute saa hii. Hizo ndo vitu mimi naweza sema, maoni yangu. Na hii nimewaambia mjifundishe kuswim na ukianguka kwa ocean udunge shark macho. Hizo vitu msisahau. Mimi nasemaga nikidedi nirudi kama whale.